Unasikia nini? Ningeomba unisaidie na shilingi fulani. Mwiti, niko na tatizo, mbona? Ama mtoto wako akuje kwako na akuulize, hauna heshima.
Hakutakuwa na heshima hapo.
Na kwa Mungu wetu. Unaweza enda kwa Mungu na umtaje jina lake.
Tunapaswa kunyenyekea hata zaidi.
Na unaweza mtaje jina kwa maombi. Mungu umtaje jina lake kwa maombi.
Kwa maombi.
Kama una si maombi ni kuomba, unamuomba kitu. Ni Baba wetu wa mbinguni. Unaweza mtaja jina. Roho nabii imeruhusu. Ukienda kwa Mungu umtaje jina. Ndio maanake hakuna mahali popote Yesu Kristo alipokuwa hapa, hata akifundisha wanafunzi wake kwa maombi, hakuna mahali popote kwa maombi alimtaja kwa jina.
Anasema Baba yetu wa mbinguni, alimtaja kama Baba.
Unajua ni kwa nini? Na akatuambia katika Lord's Prayer in Matthew chapter 6, mnapokuja kwa Baba, ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Si ndivyo alivyosema? Exactly. Ndio maana hata umeona mtumishi Mungu alipoomba hajamtaja jina. Lakini kuna watu wengi huko nje wanataja Mungu jina lake. Heshima. Na ukimtaja hilo jina, hilo lenye uliona mtumishi akilisoma pale, ikifika mahali wa hilo jina tunaliruka kidogo, unaweka Baba ama mnaweka title God hivyo. Lakini you cannot use the word.
Ama unaweka God
Haiwezekani. Na zimeandikwa kwa Roho Nabii. Your presentation it's here. It is not possible.
Na tena Yesu amesema tuombe kwa jina lake
Kwa jina la nani?
la Baba,
la Yesu.
La Yesu, yes.
tuombe kwa jina la Yesu.
Tunaomba Baba kupitia kwa jina la mwanawe Yesu Kristo.
Kwa hivyo ile jina tunapaswa kutaja ni ya Yesu.
Jina la Yesu hakuna tatizo ukitaja.
Hata hiyo ya Baba utaita
Hilo ndilo jina pekee walilopewa wanadamu mbinguni na duniani waokolewe kwalo. Kwa jina hilo hata mapepo wakilisikia wanatetemeka, jina la Yesu. Lakini unapomwendea Baba kupitia kwa mwana wake ambaye hilo jina la Yesu alisema, lolote muombalo kwa jina langu mimi Yesu, mnapomuomba Baba. Lakini hakusema umtaje Baba direct. Jina lake. Jina lake liko katika Numbers, is it Exodus number 6 chapter 4?
Kutoka 6
6 Kutoka, yeah, ni Kutoka 6 fungu lake la 4. Hata hao ni hizo vitu tumeachia watu wa mataifa.
fungu la 3
Kutoka
Yeah, lakini hatuingii kwa hiyo, ni matengenezo tu yenye tutakuja kuyaona. Haiwezekani. Lakini mtu kafiri, mtu asiye kujua 6 verses 4, si ndio?
6 verse.
Verses 3 na 4.
verses 3
Na anasema mtu kafiri, mtu ambaye si wa imani yako, mwenye hakujui, akikuuliza vile waliuliza Ibrahimu, not Yona, wewe Mungu wako nani? Unamwambia jina lake, unamwambia, unalitaja sasa hilo jina, kwa sababu yeye hamjui. Vile huyu nimemuuliza jina la baba yake, na mimi jina la baba yangu ninakwambia naitwa Richard, lakini siwezi kwenda kwa Richard nimwambie mzee Richard. Ai, inafaa chukue bakora ninyoroshe, pata respect ndio ukuje, nikuje daddy, daddy, father, baba mzazi, daddy, mami. Lakini niende kwa mama yangu Grace, inaleta raha kweli?
Mm-mm.
Haileti raha.
Matusi.
Hiyo ni kukosa heshima. Na yes, zimeandikwa katika the book called Prayer, Christ Object Lesson, zimeandika hizo vitu zote. Zinaitwa the key, funguo za sayansi ya nini? Ya ukombozi, of holiness. Hizo vitu zote. Lakini wengi sana wanasikianga wakilitaja Jehovah research for the purpose. Lakini immediately ukitaja hilo jina, malaika wanaanguka chini, wanajifunika uso zao. Jiwe Mungu.
Wakati unataja jina.
Hawezi kutaja jina la Mungu kwa maombi. Lakini tusingie sema kitu naona sema. Lakini si topic nilikuwa naanzisha. Yes.
Lakini tu wacha nisome kidogo, maana ninapaswa kuelewa hapo, maana tukienda mbele ienda hii si inaweza pata nafasi ingine.
Kwa hiyo yenye nimesema hiyo, ama nataka nikuonyeshe tu hiyo fungu peke yake mwalimu.
Alafu niko na swali hapo, hata kama ilikuwa ni
Inaongelea hiyo tu, inaongelea hiyo.
Unajua mwalimu, sometimes we plan things lakini the way the spirit leads, that's how it goes. Because there are some things zenye tunafanya lakini labda hatujui.
hatujui.
Na zamani zile za ujinga Mungu alijifanya haoni. Sema mwalimu.
Inasema ili kuongeza mategemeo yetu kwa Mungu, Kristo alitufundisha kumuita kwa jina jipya. Hii ni kitabu cha COL ninasoma.
COL.
Na ninaona ni page 98 kwa hii yangu ya Kiswahili. Hii ni sura ya 11.
COL.
Kuomba ili kutoa.
Huh?
page 19,
Sura ya 12.
Page 19.
page 12.
Kuomba ili kutoa.
Page 12. Hiyo ni ya Kiswahili.
Sura ni sura.
Sura ni sura ndio ya 12.
Oh, chapter 12.
Najua ndio itaendanisha maana hii haijanipea cha Kiingereza.
Ama some tu, si ndio? I don't know how it is in.
Inasema ili kuongeza mategemeo yetu kwa Mungu, Kristo alitufundisha kumuita kwa jina jipya, jina ambalo lina uhusiano wenye upendo mkuu kwa moyo wa binadamu. Anatupatia upendeleo wa pekee wa kumuita Mungu wa milele Baba yetu.
Baba wetu
Mungu wa milele Baba yetu.
wa pekee, Baba yetu.
Jina hili likitajwa kwake, jina hili likitajwa kwake na kwa ajili yake ni alama ya upendo wa mategemeo yetu. Kuna kitu nimeruka, wacha nirudie.
Yes. Na usikie, na amesema jina gani?
Jina hili ni
Mungu
Baba yetu.
Mungu
Baba yetu. Na ndivyo aliomba katika maombi, mnapoomba Baba yetu uliye mbingu.
Baba mbinguni. Sawa, naona hata nielewa.
Ni sawa. Chenye nilikuwa nasema kwa sababu hatutapata hiyo nafasi.
Ninamalizia nikisema wakati tunapomuita hivyo inakuwa kama wimbo mtamu masikioni mwake.
Exactly. Na tena Mount of Blessing sasa.
Sasa hiyo Mungu ndio ninauliza, haifai kuunganishwa na Baba?
Mungu si jina. Mungu si jina.
Mungu Baba si Baba
Mungu Baba si jina. Jina la Mungu liko. Anasema tunapoambiwa katika amri ya Mungu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ni jina gani ile anasema?
Yehova.
Yehova.
Hiyo vile mmetaja hivi, na ndilo jina, ndilo hili. Jina liko hapa. Hili jina. Mungu si jina.
ni
Wewe sio jina lako, sio baba. Jina lako ni hilo lenye wewe ni baba wa mtu, lakini kwa sababu ya sijui nitakuelezaje.
Anaitwa Mlawi, lakini ni baba wa Uria.
Ni babu wa mtu fulani, ni baba ya mtu fulani. Kwa hivyo wewe jina lako, mimi nikikuuliza baba yako anaitwa nani? Baba. Ni kama mtoto mdogo. Sasa hii ni kuonyesha kwamba uelewi. Lakini baba huyo ako na jina.
Oh, kwa hivyo ile jina tunaambiwa tusitaje ni hiyo Jehova.
Tusilitaje. Hili vile hata unataja hivyo, vile umetaja tu hivyo, malaika wanajifunika chini.
unaona jina Bwana
Sijataja kwa
Wewe
Mungu,
ubaya.
Najua sasa hujataja kwa ubaya.
Hata wao wanaelewa vyenye tunaongea
Yes.
hiyo quotation ni gani? Hiyo inasema malaika wanajifunika hilo likitajwa.
Wacha nimuonyeshe.
Niandike hapo.
Sikia. Sikia hapa vile wanavyosema. Hii ni sons and daughters of God.
SB.
Inasema it is not men whom we are to exalt, it is God, the only living and whom we worship and reverence is due. Minister holy is reverend. Okay, hapa chini anasema holy and reverend is his holy name, si ndio? Wapi son alone are exalted. Okay, let me come here ili nikuonyeshe hilo jina fulani. Reverence, see the book called Education. Reverend, hilo jina should be shown also for the name of God. Yani heshima lazima ipeanwe pia kwa jina la Mungu. Never should that name be spoken lightly or thoughtlessly. Even in prayer, its frequent or needless repetition should be avoided. Holy and reverend is his name. Yani jina hilo lake, hili si ati ndio jina la Mungu hii ya Psalms, lakini hilo jina nasema ni takatifu. Angels as they speak of it, malaika wakilitaja hilo jina, that name, they veil their faces, wanafunika uso zao wakitaja tu,
that name.
wakati wanaitaja.
wakitaja hilo jina la Mungu lenye halijatajwa hapa, lakini tumelitajua katika Biblia.
Lakini yenyewe hakuna mtoto angeenda kwa baba yake na amwite na jina lake.
Exactly, hiyo ni common sense, si ndio? Mahali tunakubaliana vitu vyenye hata wewe unaona zinaleta sense in your mind, you see it from that. Ndiye akasema with what reverence. Sasa nauliza, na sisi je, wanadamu walioanguka, with what reverence should we who are fallen, wale watu wenye wameanguka, wenye dhambi, dead, sinful,
Sin. Take down.
Take it upon our name.
wenye dhambi, tulichukua hilo jina katika ndimi zetu kwa heshima ya namna gani? Anauliza. Hebu angalia hapa another book, angalia hii kitabu While Praying
Careless and
and Writing. Wengine wanatumia expressions ziko very carelessly irrelevant katika Early Writing page 7 paragraph 2. Anasema and expression which grieve, ambazo zinahuzunisha Roho wa Mungu Mtakatifu, and cause what? Cause their petition to be shut out, na maombi yao yanafungwa, haiwezi kuingia mbinguni, si ndivyo inavyosema? It cannot get to heaven, maombi yao. Aje, hebu sikia, by the way, hii haikuwa topic yangu hapa sasa.
ndio hiyo sasa. That is it.
Testimonies for the Church Volume 1 page 410 paragraph 1 inasema holy angels, kuongezea kwa ile nyingine, kwa mujibu wa mashahidi wawili ama watatu neno na lidhibitika.
400
Andiko linasema malaika watakatifu have been displeased, displeased, wamekasirishwa and disgusted, na kuudhishwa.
hawajapendezwa.
Kwa nini? With the irreverend, yani katika ile hali ya kukosea heshima, nini?
Maana
Mana na namna in which we Many have used the name of God. Vile wengi wanatumia jina la Mungu.
The great blessed be his holy name.
Ukisikia ile amri ya pili ikisema usilitaje jina la Mungu wako bure, ina maana nzito sana. Kwa sababu gani? The great what? Blessed is holy name. Angels, hili jina ndio ninasema hilo jina.
Gani?
Hata wewe unaogopa kulitaja.
Wewe unadhani ni jina la ambalo wanadamu wote hawapaswi ku.
Ni kweli, ni kweli.
Hauta
Kama wewe unaogopanga tu hata wakitaja Uhuru Muigai unatetemeka.
Kulitaja.
Sasa what about huyu jamaa aliyeumba Uhuru Muigai duniani? Akasema angels mention that name with greatest awe. Greatest awe nini? Yaani malaika wana hofu ya ajabu wakilitaja hilo jina. Ama mimi ndio naelewa vibaya?
Ah,
Soma kwa Biblia kwa nia yako.
ever
ni
Na anasema ever, kila wakati wanafunika na sisi
ever daily wakiitaja wanafunga macho.
Sasa swali, wakati tuseme kwa mfano kama hiyo kitabu umesema hiyo ni Kutoka, na ukute imeandikwa, utaruka?
Una replace walioandika hilo jina. Hata kwa Biblia kwa Kiswahili utaona pale mwanzo wameandika aje, ulichunge sana hili neno unapolipata katika Biblia. Linapotumika. Si wameandika kwa Biblia Kiswahili, nani ana Biblia Kiswahili hapo mwanzo tu inapoanza, lichunge sana hilo neno.
Kwa hivyo ukipata hiyo jina afadhali uweke Mungu.
Weka Mungu. Hakuna hatia.
Weka Mungu, weka Bwana.
Niko na swali hapo.
Yes.
Ndio naona King James Version
Tunaona malaika wakilitaja wanafunika nyuso zao na wametupea kielelezo.
Yes. Nyuso zao, yes. Wametupatia kielelezo.
Sasa na sisi tukitaja alafu tufunike kwa njia unyenyekevu, tutakuwa na makosa.
hapo nyuma imesema aje? Kama malaika, amesema kama malaika wenye hawajaanguka
With kama anamsema kama malaika wasianguka. Wewe umeanguka ama hujaanguka?
Imeanguka.
wanalitaja hivyo, sasa wanafunika, na wenye hawajaanguka, na sisi
Na malaika hawajaanguka.
Wewe
wenye tumeanguka tunaanguka.
Sasa tufunike aje?
hata wewe
Tutalala
Tuende kwa shimo huku chini kabisa.
Hata hakuna mahali ni uingie kwa mchanga ufunike
ukilitaja unalala chini.
Na wacha niwaulize, kwa nini unataka kulitaja?
na utaje.
Kwa nini unataka kulitaja? Na baba yako mzazi haumtaji.
Kwa nini ulitaje? Haumtaji? Kwa nini ulitaje?
Mbona usitumie tu vile Yesu alifanya?
Kwa nini Yesu Kristo mwenyewe hajawahi litaja katika
Wakati anaposema
Sema
maisha yake?
usilitaje bure, si kumaanisha unaweza kulitaja ambaye si bure.
tu Mungu. Sema tu Mungu. Ukiwa
Na hata inawezekana tena, lakini ndani ya maombi haulitaji bure. Lakini mbona Yesu hakulitaja? Kuna mahali popote basi tunasema tunafuata nyayo za Yesu. Vile alivyofanya ndivyo tunafuata. Sisi ni Wakristo. Mbona Yesu hakuna mahali popote amemtaja? Na alituambia tuombe aje, Baba yetu uliye mbinguni.
mbinguni.
Mbona hakusema hiyo huyo? Hakutaja hiyo.
Na kama saa hii mimi nimechanganyikiwa, watu wanaomba Jehova Jireh hivyo.
Wacha waombe. Ndio hizo vitu tumeambiwa lazima
Sasa ukiwa unawafundisha
Ndio, unajua
virekebishwe. Ndio manake zamani zile za ujinga. Mwalimu, sema chenye ulikuwa unataka kusema.
kuna kitu kiko hapa.
Hata hii ni ya maana by the way.
Kuna kitu kiko hapa. Wakati mtoto ni mdogo na ni mchanga na asikie baba ametajwa kwa jina, si anaweza muita hiyo jina? Baba yake ako na shida, mtoto amemuita hivyo, na ndio ameanza kujifundisha kuongea. Mimi naitwa Mutinda, alafu mtoto wangu mdogo aniite aje Mutinda. Hata ninafurahia ya kwamba amejua kuongea, lakini sioni kukosewa heshima.
Tutalala.
Mwalimu.
Lakini mtoto mwenye amekomaa surely akuje aniite jina langu, tutaelewana. Na ndio naona ya kwamba
Hapo sina shida.
Hauna tatizo.
kama haya mambo yamesemekana, ni lazima yajulikane na yarekebishwe.
Na rekebishwe.
Inamaanisha ni lazima kuwe na kikundi chenye kitakomaa kabla ya wale wengine warekebishe haya mambo.
Na ndugu yeye ameuliza nini? Sasa amesema mbona watu wanalitaji na anasema but
Wenye wanalitaja hivyo, hapo ndio nilikuwa nakuja, wenye wanalitaja hivyo hawana ufahamu wa chenye kiko ndani.
Wa mambo kama haya.
Kwa hivyo hatuwezi kuwahukumu
Saa mimi nilikuwa nauliza hivi, wakiwa wanalitaji hivyo na sisi saa tunawafundisha vyenye wataomba.
hata
Ukifikia kama andiko hilo utakataa kulitaja uambie hiyo ni makosa.
utawataja.
Wewe kama uko na nuru,
Kama mwenye hajui kusoma, kuna wale ambao wanaona lakini hawajui kusoma.
By the way,
wajui kufanya nini?
Kuna wale ambao hawajui kusoma, tuseme tuko hapa, si ndio? Na hakuna mwenye, kuna sisi tunajua kusoma hilo jina Great Jehovah. Unaona? Na kuna mwingine na yeye ako hapa ajui. Wewe ufike hapo upite useme hilo jina hatufai kulitaja. Huyo ako hapa na hajui kusoma hapo, atajua aje ni jina gani?
Kwa nini hajui? Sana naona
Hajui kusoma.
atasikia. Kama ni for the purpose of illustration, tunaweza kuillustrate.
Yeah. Sawa. Hiyo sasa.
Kama ni kuillustrate, lakini hauta umefanya kwa kusudi fulani, si ndio? Ukimwelezea hiyo specifically tu because you are unveiling a lesson, that one it's allowed.
Na. Yeah.
But na wewe sasa uanze kulichukulia tu, Sasa kurudia rudia tu kila wakati, my friend, utanyoroshwa.
Hiyo ni mzaha. Naam.
Na ndio maana anasema but opposite, anasema eti anauliza the name that the name Christ sacred and them that they speak with the greatest reverence. But how opposite, anauliza ukilinganisha malaika na sisi, but how opposite the spirit and the influence attending the 1854 1854 1854. Anauliza this movement, time movement, anauliza sikia, some are still under. Mwalimu wewe ndio umeuliza. Hello? Wengine wetu ambao wangali wako katika kule kuchanganyikiwa, influence, speak to God as they would speak to a horse. Na hiyo ndio ilikuwa nasema, hiyo nasikia wanahitaji Jire, nani Jire, nani Rafa, nani Rafa. Hiyo si wanarudianga rudianga hiyo. By the way, hata mtu akikuja kwako, mtu ukianza kuomba ni nini? By the way, lazima ujue. Anasema tusiwe kama wanafiki, tusijirudie rudie katika maombi. Unapata mtu anaomba, Baba wetu wa mbinguni, Baba tunakuomba, Baba tunaanza mkutano, Baba utubariki, Baba hata tukitoka hapa, Baba mhubiri anataka kuomba, Baba tukienda hivi. Huyo mtu anasema nini? Si anarudia tu. Hiyo inaitwa unafiki, makafiri.
Kama umetaja mara moja, weka sasa kenye ulikuwa unataka kusema.
Chenye unataka. Because the more unailitaja hivyo, ndio the more una consume time, unakula muda. Na maombi yaliyo public haifai kupita dakika 2 ama 3. Maombi ya public. Ukipitisha dakika 3, hiyo ni hadithi zako. So hii mambo lazima irekebishwe. Tuko pamoja? Na again, kama ni kwa Kiingereza, hauwezi kucouple the word God Almighty together. Mambo inakuanga magumu kidogo ya matengenezo. Si ndivyo imeandikwa? All writing. Maandishi ya kwanza kwanza ndio hivyo. Anasema, sikia. Anasema I saw. Kuna mtu hii kitabu kwa Kiswahili alionyeshwa that God's name should be used with reverence and with awe. Kwa kicho na heshima kuu jina hilo lichukuliwe. Kwani kwa amri 10 mbona likawekwa jina ni amri ya pili? Ama ilikuwa inalenga wapi? Na anasema the words God Almighty, God Almighty zimefanyaje? Zimeunganishwa pamoja and used by some in prayer, na zinatumika kwa maombi. Si ndivyo ameandika? Labda mnisaidie kuelewa. Na anasema in careless, thoughtless manner which is displeasing to God, ambaye haimheshimu Mungu. Na anasema said the angel, malaika alimwambia Mama White katika njozi, couple them not together, usiunganishe haya mambo pamoja. Si ndivyo anavyosema? Usiunganishe. Kwa nini? For fearfully his name, kwa sababu jina lake ni heshima. Na akasema aje? Hiyo ndio yenye tulikuwa tunasema I saw, nilionyeshwa. Mama White anasema whether kama mwanadamu anakubali ama hakubali, kilichoandikwa na kalamu ya Mungu hakitatuki. Anasema nilionyeshwa vitu hivi, vitu hivi ni lazima vieleweke, si ndivyo anasema? They must be understood and done what?
Correct.
Kwa Kimeru mnaitaje? Corrected ni kufanyaje?
Rekebisho.
Kurekebishwa, virekebishwe. Leo nyinyi hamkuwa mnavijua, ninajua hivyo ndio ukweli. Hamkuwa mnajua hizi vitu. Before the church can do what?
Prosper.
Ili kanisa li prosper, linawiri. Ingine iko yenye umesikia, labda mmekuwa mkisikia tukiomba hapa ndio tunamalizia, unasikia. Mbona mnaona tukifanya hivi mikono? Mbona mtu hajauliza hilo swali? Mbona nyinyi nyote mnaamka na mnatuacha tumekaa chini sekunde moja ama mbili? Mbona again unasikia kila mtu mwenye naomba hapa, kama umewasikia kwa hao naomba tukimalizia kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Na kuna vile mnafanya mikono hivi.
Bora tu umefanya hivi. Imeandikwa. Lakini I will not go into that. Sirudi kwa subject yetu because hii ni slide namba ngapi? Angalia nimechukua tu ile ya katikati. Hiyo ni condition number, sijui ni condition number 5. Lakini hii slide zimeenda mpaka karibu 200 zikieleza hata post all these things zenye na again wacha kitu kimoja tu. Holy Spirit. Nimekupeana tu. Holy. Bado. Sorry. Kuna fungu la mwisho tu hapa lenye ninataka nikusaidie.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bado.
Fungua kwa yako kama uko nayo Christ Object Lesson. Inasema aje? Tumepewa tuombe kwa jina la Yesu. Lakini zaidi ya hapo, na iko katika Warumi 8:26. Tunaambiwa we should not only pray in Christ's name. Tusiombe tu kwa jina la Yesu peke yake. Tunaambiwa hivi. But by inspiration of the Holy Spirit. Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, ya?
Waebrania na Waebrania ngapi?
Warumi 8 fungu lake la 26. Na anasema kwa maana sisi hatujui namna ya kuomba, lakini Roho mwenyewe hutusaidia katika udhaifu wetu kwa kuugua kusikoweza kutamkika katika ndimi za mwanadamu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nini? Intercessor. Ni anasema aje? Ni mpatanishi wetu pia. Si imeandikwa hivyo? Si mimi nasema. Anasema this explain hili jambo tukiomba kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunaambiwa this explain what it means when Jesus said, when it was said that what?
The Spirit maketh.
That the Spirit maketh intercession. Ati Roho Mtakatifu anatufanyia nini? Upatanisho. Unaweza soma, nani ako na hiyo Biblia? Warumi 8 fungu lake la 26. Imeandikwa hivyo kwa Biblia ama haijaandikwa? Hebu mtu atusomee. 8:26. Inasema aje?
Warumi.
8 fungu lake la 26. Na anasema anapoisoma, maombi kama hayo Mungu hufurahishwa nayo. Si ndivyo anasema? Mungu anafurahishwa kuyajibu. God delights to answer. Hallelujah.
Kadhalika
Kadhalika
Roho naye
hutusaidia,
hutusaidia udhaifu wetu,
anatusaidia katika udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea.
Hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Nani anatuombea?
Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kwa nani? Exactly. Na Mama White aka-explain hilo jambo katika Christ Object Lesson ya kwamba sio Yesu tu peke yake, lakini akatuambia naye Roho. Si anasema we should not only pray in Jesus name but by inspiration of the Holy Spirit.
Ni Christ.
Mtumishi, ninapo mimi angalia quotation na hii Warumi 8, Dada White hamaanishi hivyo.
Yes. Yes. Anamaanisha aje? Ndio.
Maana Warumi 8 hapo tu mstari wa 34 inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hivyo 8:26 anasema ni Roho ndiye anayetuombea, lakini akifika 34 anasema Yesu ndiye anayetuombea.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu Wakorintho wa pili 3:17 inasema Bwana ndiye Roho. Kwa hivyo anaposema Roho hutuombea katika kuugua kusikoweza kutamkikwa, si kumaanisha ya kwamba katika patakatifu mno tuko na wawili ambao wanatuombea. Ni Yesu Kristo peke yake.
Wapi unatoa watakatifu? Hiyo mambo ya patakatifu mno na kadhalika, wewe ndio unaleta. Andiko linasemaje? Statement inasemaje?
Hiyo tu statement.
Hiyo statement inasema Roho anatuombea katika kuugua kusikoweza kutamkikwa.
Anzia juu, anzia juu, anzia juu.
Inasema we must not only pray in Christ's name,
Tusiombe tu kwa jina la Yesu peke yake,
but by the inspiration of the Holy Spirit, lakini pia kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Ehe. Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Exactly.
This explains what
Ehe. Is meant by
is meant when it is said that the Spirit makes intercession for us.
Tulia. Kwa hivyo Mama White ana explain verse gani? In Romans 8:26 ama Romans 8:20 hiyo.
Ni Romans 8 verse 26, lakini na context ambayo iko hivi.
Exactly.
Biblia inasema ya kwamba wakati utafika ambao waabudu wa kweli watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Which context?
Kwa hivyo tusiombe tu kwa jina la Kristo, bali tuombe tukiwa pia na uvuvio wa Roho, na hiyo roho si ni roho ya Kristo, kwani ni Mungu mwingine watatu ama ni nafsi moja tatu?
Yes. Sasa Mungu natoa wapi? Mimi sifundishi Trinity.
Mungu anaingia wapi hapa?
Wewe najua always ukiona penye Roho ametajwa ni Trinity. That's what the problem.
Unajua kitu ambacho unajaribu kuweka hiyo haiko kwa hiyo context ya nini?
Weka kwa context.
Weka kwa context.
Wewe weka kwa context.
Kwa context iko hapa. Kwa Warumi 8:26 inaelezewa na 8:34.
So hii hauamini hii Christ Object Lesson.
Hiyo ninaamini, but Dada White anasema we want the Holy Spirit which is Jesus.
Naomba hivi
Kwa hivyo anapozungumzia hapo the Holy Spirit anazungumzia Yesu, si kumaanisha ya kwamba tuko na wawili wanatuombea.
So na wewe ni nani hapa? Hili jina la nani hili?
hebu fungua
Lipi?
Hapa juu Christ name.
Christ name ni Yesu.
Okay, na anaposema tusiombe tu kwa jina la Yesu, lakini
Na si tu kwa jina lake, lakini pia kwa uvuvio wa Roho.
lakini Si ndio? So
Kwa hivyo sio hata sisi ni hivi, si tuite mtu Mungu tu kwa jina, lakini pia tunafaa kuwa ndani ya Mungu.
Okay.
Tuwe na uvuvio.
Wanajua sema mwalimu.
Hebu kidogo tu,
Sema kitu.
unajua
Hapo kunawekwa watu wawili tofauti.
ile jambo la Trinity niliwaambia hivi, wakati tutaanza kushughulika na mambo ya roho tutaingia kwa matatizo makubwa.
Ya roho. Hii neno ukilichukua tu vile liko hivyo.
Unaona mwalimu?
Hebu tufungulie tu,
Ngoja, ngoja, tuende sasa pole pole, ninawavumilia.
hebu tufungulie tu Desire of Ages.
Mimi
Desire of Ages, alafu kaka atueleze kidogo.
Desire of Ages. Desire of Ages.
Page 669, page 5,
DL. Oh, sorry. Just a minute nifike hapo mwalimu.
Ndiye
DL
669, 669 paragraph 2.
669 paragraph 669 ama 660
9,
669.
669 paragraph 2. Inasema aje?
by the Spirit of okay. Tuanzie hapa.
Inasema aje? The Holy Spirit is who? Is Christ's representative, but divested of the personality of humanity
Is Christ? No. No.
and independent thereof. Hiyo ni kusema nini up to that far?
Independent, si ndio?
Compared with humanity, Christ could not be in every place personally. Therefore, it was for their interest that he should go to the Father.
Who is going?
Right.
Christ, mwenye ako na mwili. Akienda kwa Baba akiwa na mwili yeye, akienda and send the Spirit to be his Christ.
Nani anatuma?
Atume nani? Spirit to be his successor on earth. Unaona confusion yenye tunataka kuweka kuunganisha ya kwamba Roho ndiye nani?
Aliyeenda ndiye amerudi.
Ndiye Yesu tena. Someni hizi vitu kwa kuelewa na tusijichanganye. Haya mambo yako wazi. Na ndio nasikia ukisikia the office of the Holy Spirit. Unawezaje kuwa na ofisi na hauna sehemu yako katika
Na ni kwa kweli kulingana na hilo andiko inaweka vizuri.
Inasema divested of the personality of humanity.
Yesu akiwa na mwili, Yesu akiwa na mwili angekuwa kila mahali, lakini
Angekuwa kila mahali.
Aende.
Aende
ilikuwa aende kwa Baba ili atume Roho ili kwamba
amtume Roho.
Ngoja mwalimu, muende, mnaniacha nyuma.
aweze kuwa na
Mnaniacha nyuma mwalimu. Hapo tu. Fika hapo pembe. Ilikuwa aende, si ndio?
Naam.
Nani alikuwa aende?
Yesu.
Alafu akienda, endelea.
Akienda atume Roho, anatuma Roho wake, ni Yesu.
Nani anatuma? Nani anatuma kwanza? Okay.
Anatuma Roho wake.
Lakini neno roho wake,
Hebu basi niweke, maana hiyo iko kwa
Roho wake
roho wake hakuna pale,
Biblia. Sawa.
hakuna pale.
Hebu tu iweke hivyo.
wake hakuna pale.
Atume Roho. Akituma Roho,
Yes.
Aje kuwa successor wa nani?
ili awe successor ili awe successor katika dunia.
Yes.
Na ndio maana kwa sasa tuna
Awe successor wa nani?
Wa nani?
His.
is successor
Asucceed nani?
His.
to be a successor on earth.
Yes.
Si ndio? Kwa hivyo atakuwa ni ndio atamfanikisha kufaulu duniani.
Muri. Yeah. Yeah.
Na ndio maana tunasema walipo wawili au watatu, Yesu akasema walipo wawili au watatu, mimi nitakuwa katikati yao.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu ako katikati yetu
Sasa that understand. Yes. In form.
kupitia huyo Roho ambaye alikuwa amfanikishe kuwa duniani. Kwa hivyo Yesu yuko pamoja nasi kupitia Roho.
Yes. Exactly. Na ndio vile tunaweza sema, hata hivi, tunaweza sema hata Mungu yuko hapa kupitia kwa Roho.
Saa hii ako hapa Yesu, sio mwingine. Naam.
Exactly. But sasa Mungu, unaona, ndio tukataja kwamba Mungu ni Roho, si ndio? Na haimaanishi ya kwamba Mungu in person, ya kwamba he is the spirit. Yaani hiyo wako watu watatu.
Sasa ningeomba turudi pale, tutarudi hapo, tusipoteze
Tutarudi. Lakini tulikuwa tuna, by the way, hatukuwa tuna discuss Trinity.
na si ya kwamba hatukatai
Tafadhali tukiingia huko tutaleta mambo
Tuache hiyo.
mtumishi,
mengine.
Yes, tutaleta mambo mengine.
tusipoteze kwa ile context ya kwanza, twende polepole.
Mimi niko na nisema
Unajua chenye tunafanya ni hiki, kwa sababu tunataka kurudi kwa hili somo, tunataka kuonyesha ugumu ulioko kuelewa hii doctrine ukiwa uko na jambo lingine Umeweka kwa mawazo yako.
By the way,
Ni ngumu sana kuelewa.
Yes. Lakini hii ilikuwa ni maombi. Tuko pamoja. Hii ilikuwa tu ni maombi, mambo ambayo inafaa turekebishe katika maombi. Sasa hiyo hali nyingine ya kuamini nani ndio nani, sisi tuamini tu hivyo vile tumeambiwa, because ametumia jina la Yesu na akasema pia tumuhusishe Roho katika maombi yetu. Full stop. Identity yao hiyo sasa, mtu mwenyewe ukiwa nyumbani kwako mlilie Mungu akufunulie. Yeah, itakuwa salama. Ama nitakuwa nimesema vibaya. Na hii kitu ya Trinity siku moja tutapanga. Sisi sijui tukae tu Trinity na kieleweke, si ndio? Kieleweke vizuri. Lakini wacha tusiende, turudi tu penye tulikuwa, si ndio? Is that okay?
Na mjua hata ya separation hatujasoma. Kamanda ya separation.
Wacha turudi pale.
Tulirudi, tulikuja kutoka saa 8 tuingie kwa maswali yale mwalimu, na napenda kukumbusha hayo. Kuna maswali tulikuwa tuende break, alafu tukirudi tuingie kwa hayo maswali. Sasa na maswali mwalimu uliandika kama namna gani?
Maswali kwanza ama somo kwanza?
Somo kwanza.
Somo kwanza.
Kwanza ile swali ulikuwa unaulizia inaweza kuwa huko mbele.
Alafu kwa haraka.
Wacha somo ziendelee.
Nilikuwa nimeweka hiyo wazo, asante kwa
Wafanyikazi wa saa 9.
asante. Wacha tumalize somo vile umesema.
Ndio tuingie kwa maswali, maana tuko na masaa huko mbele.
Ndio tuingie kwa maswali tukiwa tumeona mpaka separation.
Na ikiwezekana kama maswali yata extend kesho, kabla hatujaingia ka study ingine, iwe tu tudili na maswali kwanza, manake wahubiri wengi wanakwepa maswali. Hata kwa makambi wanahubiri siku ya kwanza, ya pili, wanasema mtauliza, tutajibu maswali Thursday, Monday. Nini? Ikifika Thursday wamepotea. Sijui kama umeona hiyo mchezo Inafanyika hivyo, lakini hatutaki hiyo lawama.
Iko hivyo.
Tulikuwa tumefika wapi? Mwalimu, tulikuwa tumefika wapi?
9